Watu wote tunafahamu kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa, vijana ndio viongozi wa leo, vijana tuna nguvu, vijana tuna mawazo mapya. Tunataka tuondoe mawazo ambayo yamesha expire, tunataka tulete mawazo mapya. Na mawazo mapya yanatokana na mtu ambaye akili yake bado ina sehemu kubwa ya kufikiri katika kuleta maendeleo. Na ukitafsiri sehemu kubwa ya kufikiri kwa biolojia, maana yake bado utampa nafasi kijana kwa ajili ya kwenda kuwasilisha hayo mawazo yake kwa wananchi, na wananchi wakilizia watuunge mkono. Baada ya hapo tulete maendeleo. Kwa hiyo nikiwa kama mwenyekiti wa jukwaa la vijana, natoa sasa maelekezo rasmi kuanzia leo. Vijana wote mliokuwepo mikoani, vijana wote mliokuwepo kwenye wilaya mbalimbali, vijana wote mliokuwepo kwenye kata mbalimbali, sasa ni wakati wa maandalizi kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Na maandalizi yake yanaanza wapi? Maandalizi yataanza pale tu tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI baada ya kutangaza sasa ni mchakato wa uandikishaji wa wapiga kura katika mitaa, vijiji na vitongoji. Hapo ndipo tunapoenda kuanzia, kwamba tunaanziaje. Mara nyingi tumekuwa tunaanza wakati wa uchaguzi, yani kwa maana ya uteuzi, alafu twende kwenye uchaguzi wenyewe husika. Kumbe kuna wakati tunauacha muhimu sana, wakati ambao wananchi wanapewa fursa ya kwenda kwenye vituo kwa ajili ya kujiandikisha, kwa sababu uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji sifa yake haitokani na mwananchi ambaye amejiandikisha kupiga kura kwenye daftari la Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Haitokani na sifa hiyo. Sifa yake ni mwananchi aliyejiandikisha katika mtaa husika au kijiji husika au kitongoji husika. Kwa hiyo kama vijana nchi nzima tunaomba na tunatoa maelekezo pale tu yatapotoka maelekezo ya serikali kwamba sasa ni wakati wa wananchi kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kupigia kura katika mtaa wake ama kijiji chake ama kitongoji chake, ni wakati sasa wa kwenda kuwahamasisha wananchi, hususan vijana, kwa sababu takwimu inaonyesha kwamba vijana ni robo tatu ya watu waliokuwa katika taifa hili. Vijana ni wengi kuliko kundi lingine lolote katika nchi hii. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tukiwahamasisha vijana wetu au vijana wenzetu kwenda kujiandikisha na wakafanikiwa majina yao yakapita, na ndivyo hivyo hivyo tukawahamasisha vijana wenzetu kwenda kutupigia kura vijana wenzao, ili tuwasilishe ajenda ya vijana, ili tulete maendeleo katika maeneo husika. Maana yake vijana wengi katika nchi hii tutarudi kwenye madaraka, na tukirudi kwenye madaraka tutapeleka hisia zetu na kazi zetu na nguvu zetu kwenda kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa jukwaa la vijana nawaahidi, kwa sababu kumekuwa na nguvu ndogo sana katika ushawishi ama katika kujitokeza kwa vijana kwenda kushiriki hizi chaguzi. Tumefanya tafiti hiyo mwaka 2019, tumeona vijana ni wachache walioshiriki huo uchaguzi. Tumeona mwaka 2014 vijana ni wachache katika kushiriki huo uchaguzi. Kwa hiyo tumeweka nguvu kubwa ya ushawishi wa vijana kwenda kushiriki uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, na kwenda kwenye uchaguzi mkuu 2025 mwaka kesho. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa jukwaa la vijana nawaahidi vijana wote ambao watasubutu kwa namna moja ama nyingine kwenda kushiriki uchaguzi kwa maana ya kugombea, iwe mwenyekiti wa kitongoji, awe mwenyekiti wa kijiji au mtaa, basi sisi kama jukwaa la vijana tutaongeza nguvu pale ambapo inahitajika kumwongezea nguvu huyo kijana. Kama tunahitaji kuongeza nguvu kwenye matangazo, tutamtengenezea mabango kwa gharama ya ofisi ya chama, kwa maana ya jukwaa la vijana kupitia vyanzo vyetu vya vijana. Kama kunahitajika nguvu ya kufanya mikutano kwa maana ya zile siku 7 za kisheria, ama itakuwa kama siku 14, whatever itakavyokuwa, tutafanya. Tutaangalia kama siku 7, basi tutafanya angalau mikutano miwili Au mitatu kwa ajili ya kumsapoti huyo kijana ambaye amejitokeza kwenda kushiriki huo uchaguzi. Kwa hiyo niwaombe viongozi wote muanze kuratibu viongozi vijana na mtuletee hayo mapendekezo yenu na mtuletee hayo majina ya hao ambao wako tayari kushiriki huo uchaguzi, na sisi kama vijana ngazi ya taifa tutatoa ushirikiano wa moja kwa moja kwa hao vijana. Lakini pia niwaombe vijana wengine ambao hawako kwenye tasnia ya siasa, ni wakati wetu sasa. Huwezi kuwa kiongozi kama sio mwanasiasa. Huwezi kuwa kiongozi wa mamlaka ya maamuzi kama utokani na chama cha siasa. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu muingie kwenye chama chetu, chama cha wakulima AFP, ili muweze kuwa wanachama, iweze kuwapa nafasi ya kwenda kushiriki uchaguzi na kupeleka nguvu zenu kwa wananchi kwa ajili ya kwenda kuwatumikia. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana. Mungu ibariki Jukwaa la Vijana, Mungu ibariki AFP, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.